Karibu mtazamaji wa VOT Media ndani ya News Updates, na leo tuangazie hapa nchini Tanzania ambako halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ilikutana tarehe 22 Oktoba 2023 mjini Dodoma katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan. Pamoja na masuala mengine, imefanya mabadiliko madogo ya sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM taifa kwa kumteua aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM taifa, itikadi na uenezi, akichukua nafasi ya Sofia Edward Mjema ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum. Naungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kwa ajili ya kuzungumza taswira nzima ya siasa za Tanzania. Pengine unafikiri nini lengo la CCM?
Mimi ninataka kwanza kuonya na kuomba Watanzania kufahamu kwamba siasa ndiyo mfumo wa uendeshaji wa nchi, ndiyo mfumo wa utendaji wa mambo ya dola wa kila siku, na kwamba kufuatilia, kujua, kuchambua, kuzungumzia na kujihusisha nao ni tendo la kizalendo, ni tendo linalompa mtu fursa ya kujua kinachoendelea, kinachotokea na nini kitafuata.
Ndio Ndio.
Lakini kwa sababu hiyo sasa ni maana lazima tufuatilie kujua haswa kinachotokea katika chama tawala, vyama mbadala, matukio yanayoambatana nayo. Na katika hili kama ulivyosema, tunapoona uteuzi wa Chama cha Mapinduzi, haswa tunapoona wanateuliwa watu kama Paulo Makonda, kuna haja ya kujua nini kiko nyuma ya pazia na huenda nini kinatarajiwa kutokana na kwamba mtu huyu anafahamika na tayari alishakuwa kwenye ngazi za uongozi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na watu walisema mambo mengi yanayomhusu katika matendo na maamuzi yake akiwa kiongozi, kuanzia alipokuwa mkuu wa wilaya hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi kwa matashi yangu ninavyoona, ninaona picha ile ile ya ndani ya Chama cha Mapinduzi kwamba anayeingia katika uongozi anatengeneza timu yake, na mara nyingi timu hizi zimekuwa zikitengenezwa bila kujali watu wengine wanasema nini, bila kujali nini kiko mbele ya pazia na matarajio ya jamii. Maana ninaona kuteuliwa kwa Paulo Makonda kunaonesha picha ya CCM ambayo kila siku inakwenda kutokana na timu zilizopo katika uongozi wao, na kwamba anapoingia mmoja basi atavuta watu wanaofanana naye.
Ndiyo, na hapo hapo nataka kuuliza kwa sababu Paul Makonda tulimuona hapo nyuma na alipitia mambo mengi sana. Ni kama miaka 3 hakuwepo tena kwenye siasa, si kwenye serikali, si kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa nini Paul Makonda tena?
Kwanza kuna mambo mawili.
Ndiyo.
Kiswahili tunasema kimfaacho mtu chake.
Ndiyo.
Kwa hiyo CCM inaye Paulo Makonda na wameona kwa uwezo, ujuzi, uzoefu wanaweza kumtumia kwenye nafasi hiyo.
Ndiyo.
Lakini jambo la pili, kila mtu ana nafasi ya pili, kwamba pamoja na kwamba historia inaonyesha kuwa kuondoka kwa Paul Makonda katika uongozi wa jamii kulihusiana na matendo kadhaa yaliyoonyesha udhaifu, lakini huenda miaka miwili mitatu hii alikuwa mahali maalum akipata mafunzo maalum kwa utaratibu maalum, na huenda anaonyesha uwezo wa kurekebisha mambo. Au la tatu ni ule ukweli kwamba huenda alichokuwa akikifanya ndicho watawala wanataka sasa kifanyike, ndicho Chama cha Mapinduzi kinataka kuona kikifanyika. Kwa hiyo wanamrudisha madarakani ili atekeleze mambo wanayoyaona wao kwamba atayafanya vyema kuliko mtangulizi wake.
Kuna watu pia wamehusianisha kuhusiana na uchaguzi ambao unategemewa kwenda kuanza na uchaguzi umekaribia. Pengine wameanza kusema CCM wameanza kujihami mapema. Je, kuna ukweli wowote?
Kwa Tanzania, na hii ni bahati mbaya sana ambayo inatukumba kwa muda mrefu, kila unapoisha uchaguzi wanaochaguliwa wanaanza kutafakari uchaguzi unaofuata. Na hii imekuwa shida kwa sababu badala ya kutekeleza majukumu yao wakijua kwamba wamepewa ridhaa ya miaka 5 kutenda mambo, wao wanajipanga kwa uchaguzi unaofuata. Kwa hiyo hakuna namna yoyote unaweza ukatofautisha huu uteuzi na maandalio ya uchaguzi ujao. Lakini pia katika nyanja ya siasa, siku zote chama chochote cha siasa au kiongozi katika chama cha siasa anapopenda jambo, anapofanya uteuzi, anapopanga timu, siku zote anapanga kwa kuangalia nini faida ya timu hiyo katika uchaguzi ujao. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukatofautisha uteuzi wa Paulo Makonda na Kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2024 wa serikali za mitaa na ule uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Sawa. Hivi Watanzania washike nini kuhusiana na uteuzi huu, kwa sababu maoni yamekuwa ni mengi sana, Mr. Malkus?
Kuna mambo mawili.
Ndio.
Siku zote chama chochote, kiwe chama cha siasa, chama cha kijamii, iwe NGO, inatekeleza mambo kulingana na malengo iliyojiwekea. Kwa vyama vya siasa, inapofanya jambo lolote, ni jambo linalopaswa kupimwa na wapiga kura kama linafaa au halifai, na wao wachukue hatua kulingana na vile watakavyoona inafaa. Kwa hiyo ninadhani kwa Watanzania huu ni wakati mzuri tu wa kuangalia jinsi timu hizi zinavyojipanga na wao wakubali au wasikubaliane nao kupitia sanduku la kura. Kwa hiyo sidhani kama ni muda sio tu wa kupiga kelele, lakini pia wakati tunayasema pia tuwe tunajipanga kuhusu nini kitafuata wakati wa uchaguzi mkuu.
Sawa, nataka tumzungumzie kidogo Paul Makonda kwa nafasi ambayo amepewa. Je, unahisi ataweza kufanya jambo lolote lile?
Ni vigumu sana kusema kwa sababu Paul Makonda alipewa nafasi mbili ambazo mwisho wa siku hazikuonekana kama alizitenda au alizitendea haki. Sasa kwa hii nafasi aliyopewa, na bahati mbaya zaidi ni nafasi kubwa ya kitaifa, inaweza kuwa changamoto sana. Lakini jambo la pili, kama nilivyosema, Paul Makonda alikuwa na miaka 3 tangu alipoondolewa madarakani kama mkuu wa mkoa. Huwezi jua nini kilikuwa nyuma ya pazia na wapi alikuwa Paul Makonda. Huwezi jua ni nini alipitia na namna alivyotenda mambo yake huko alikokuwa mafichoni. Kwa hiyo tutarajie lolote, ingawa Waswahili wanasema huwezi kumtenganisha mtu na ngozi yake.
Asante sana Mr. Malkus kwa muda wako.
Shukrani sana.
Asante.